Ni kweli tunaingia ndani ya ufalme wa Mungu na tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Kwenda mbinguni na kwambia utaenda, lakini kuna maeneo ambayo mara nyingine kama ungekuwa mtumiaji mzuri wa funguo zile ungeweza kufika au ungeweza kuingia katika hatua hiyo, lakini hauingii kwa sababu umepewa funguo ila wewe hauzitumii. Kwa maana Biblia inasema hivi, lolote mtakalolifunga duniani limefungwa mbinguni, lolote mtakalolifungua duniani limefunguliwa mbinguni. Yaani Mkristo ni mtu ambaye mara nyingine upo katika mazingira ambayo ni sababu ya kukuokoa na umeokolewa, na mara nyingine umekabidhiwa funguo. Je, unautumiaje funguo hizo? Katika mikono yako kuna funguo 36,000, yaani ahadi za Mungu 36,000 unazo. Sasa unazitumiaje katikati ya mazingira? Ndio maana wako wengine ambao mara nyingine wanaacha kuzitumia funguo, wanafikiri ya kwamba hakuna ufunguo wa eneo hili ambalo unataka kufungua. Mara nyingine mtu anafikiri ya kwamba ni ufunguo tu kwa ajili ya kupata mke, mwingine anafikiri ufunguo tu ni kwa ajili, ndio maana alipopata mke basi amemaliza habari ya kutumia funguo zake katika ufalme wa Mungu. Mwingine alipopata mme amemaliza kutumia funguo zake katika ufalme wa Mungu. Mungu ameweka funguo nyingi ambazo kwenye mikono yetu ili tuzitumie ziwe sababu ya kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunaingia ndani ya ufalme wa Mungu na tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Kwenda mbinguni na kwambia utaenda, lakini kuna maeneo ambayo mara nyingine kama ungekuwa mtumiaji mzuri wa funguo zile ungeweza kufika au ungeweza kuingia katika hatua hiyo, lakini hauingii kwa sababu umepewa funguo ila wewe hauzitumii. Kwa maana Biblia inasema hivi, lolote mtakalolifunga duniani limefungwa mbinguni, lolote mtakalolifungua duniani limefunguliwa mbinguni. Yaani Mkristo ni mtu ambaye mara nyingine upo katika mazingira ambayo ni sababu ya kukuokoa na umeokolewa, na mara nyingine umekabidhiwa funguo. Je, unautumiaje funguo hizo? Katika mikono yako kuna funguo 36,000, yaani ahadi za Mungu 36,000 unazo. Sasa unazitumiaje katikati ya mazingira? Ndio maana wako wengine ambao mara nyingine wanaacha kuzitumia funguo, wanafikiri ya kwamba hakuna ufunguo wa eneo hili ambalo unataka kufungua. Mara nyingine mtu anafikiri ya kwamba ni ufunguo tu kwa ajili ya kupata mke, mwingine anafikiri ufunguo tu ni kwa ajili, ndio maana alipopata mke basi amemaliza habari ya kutumia funguo zake katika ufalme wa Mungu. Mwingine alipopata mme amemaliza kutumia funguo zake katika ufalme wa Mungu. Mungu ameweka funguo nyingi ambazo kwenye mikono yetu ili tuzitumie ziwe sababu ya kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pamoja na Mungu aliye hai utapita. Wewe pamoja na Mungu aliye hai, hata kama wameweka mazingira ya kukuzuia usivuke. Biblia imesema hivi kwenye kitabu cha Zaburi ile ya 29 mstari, sura ile ya 18 mstari wa 29, Zaburi ya 18:29, wanasema hivi ya kwamba kwa msaada wa Bwana tutafuatia jeshi, kwa msaada wa Bwana tutaruka ukuta. Hata kama umeweka mazingira kama ukuta kwa ajili ya kukuzuia, kwa msaada wa Bwana utavuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utavuka, utavuka. Hakuna sababu ya kukata tamaa. Ni wanajisumbua. Ndani ya ufalme wa Mungu utaendelea katika jina la Yesu. Watoto wako wataendelea katika jina la Yesu. Familia yako itaendelea katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Niko ndani ya ufalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.